Mtaalamu wa masuala ya biashara lakini pia fedha, bila kusahau uwekezaji, na akasema anayo bado nafasi pia ya kutuambia kuhusiana na kile ambacho tunapaswa kuzingatia pale ambapo mtu anahitaji kuanzisha ama kuingia ama kufungua biashara, na yeye anatokea kwenye taasisi ya OQP Community Network, na hapa anatuambia mambo gani hasa kuzingatia mtu anapoingia au anapotaka kuanzisha biashara.
Ndio, nashukuru sana kwa swali zuri sana. Yako mambo makubwa mawili ya kuweza kuzingatia, lakini kabla sijayasema hayo, nadhani itakuwa ni vizuri nikiweza kueleza jambo moja kwamba katika tamaduni ambayo mimi nimekulia pamoja na watu ambao nimekuwa nikiwaona na kuwasikia, imekuwa ukitaja neno biashara haraka haraka karibu kila mtu anachowaza ni ulimbikizaji wa fedha bila kuweka nguvu ama bila kuweka juhudi katika jambo fulani. Kwa hiyo hii imepelekea watu wengi kuwaza kwamba lengo mama la kufanya biashara ni kujilimbikizia fedha. Sasa unaweza usione, lakini kuwaza kwa namna hii kunasababisha watu waone kwamba ni vigumu sana mtu kuanzisha biashara, kwa sababu si rahisi kuwaza haraka haraka na kupata njia ya haraka ya kuweza kujilimbikizia fedha, labda benki ama sehemu fulani ambayo unaweza ukahifadhi fedha yako. Jambo ambalo nahisi linapotosha ile maana halisi ya biashara. Kipindi chetu ambacho kimepita nilitoa maana kwa kifupi cha biashara, na leo ningetamani kuweza kurudia tena, na hili ndilo jambo la kwanza ambalo kijana yoyote ambaye anataka kuanza kujihusisha na biashara anatakiwa alizingatie. Cha kwanza ni muhimu ukaelewa maana ya biashara ni nini, lakini pia nafasi ya fedha iko wapi kwenye biashara. Maana ya biashara ni kwamba ni kubadilishana kwa huduma ama mali kutoka kwa mtu mmoja mpaka mtu mwingine. Na kwenye session iliyopita nilitolea mfano kwa wazee wetu wa kale kwamba walikuwa wanabadilishana, huyu anakuja labda na chumvi, mwingine anakuja na jembe, wanabadilishana pale biashara inazaliwa, na hii ipo mpaka leo. Kwa hiyo hata wewe hapo ulipo umevaa nguo zako nzuri kabisa, umevaa viatu vyako, unakula chakula ambacho unajua kabisa hujakilima wewe, hayo ni matunda ya biashara, maanake kuna mabadilishano yamefanyika. Sasa nafasi ya fedha inakuja wapi? Fedha ni sehemu ya mawasiliano, na lengo la fedha lilikuja ili kurahisisha mabadilishano ya hizi mali, ya hizi huduma yaweze kuwa rahisi zaidi. Labda kama naweza kufananisha na kitu kingine, ningefananisha labda na mawasiliano ya simu. Unapowasiliana na mtu mwingine labda sauti yako inapotoka kwenye simu yako inapita kwenye mawimbi ya angani mpaka kufika kwenye simu ya mtu mwingine. Sasa hapa katikati, hili anga ndipo fedha inaposimama, ndio nafasi ya fedha ilivyo. Kwa hiyo fedha ni chombo ambacho kinatumika kuweza kubadilishia thamani kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwenye mtu mwingine. Kwa hiyo hapo nataka ufahamu kwamba lengo mama la biashara ni kubadilishana thamani ama huduma na si kutafuta fedha. Ila fedha inapaswa kuwa ni faida tunasema, ama ni advantage katika mazingira ya biashara. Na jambo la pili ambalo pia litakuwa linatokea kwenye maana ambayo nimeieleza hapa awali ni kwamba unatakiwa kama kijana uweze kuwa na kumradhi, uweze kuwa na falsafa ya kutoa mchango chanya kwenye jamii. Kama umeshaona, ili kuweza kuwa mfanyabiashara ambaye ni hai, lazima uwe na kitu ambacho na wewe unakitoa katika mabadilishano. Na wako baadhi ya watu wanaweza wakasema, bwana, mimi sitaki kuwa mfanyabiashara. Ninachoweza kukuambia ni hichi: kila mmoja ni mfanyabiashara. Kama una kitu ambacho hujakitengeneza mwenyewe, kama una nguo ambazo unajua hujazitengeneza mwenyewe, wewe ni mfanyabiashara. Ila tofauti ni kwamba kuna wafanyabiashara watoaji na wafanyabiashara wapokeaji. Kuna mtu ambaye ametengeneza hiyo nguo amekuja akakupatia wewe. Labda wewe kwa sababu ulikuwa hauna kitu cha kutoa, ilibidi utafute fedha mahala ili uje umpatie huyu, kama ikiwa ni sehemu ya kubadilishana, yeye akakupatia hizo nguo. Kwa hiyo wewe pia kama unashiriki kwenye kukamilisha mchakato wa biashara, Wewe ni mfanyabiashara. Hata kama umeajiriwa, wewe ni mfanyabiashara ambaye mteja wako mkubwa ni mwajiri wako, isipokuwa tunaita ile ajira kwa sababu ni makubaliano ama ni taratibu fulani rasmi ambazo zinawekwa kwa ajili ya kulinda upande mmoja ambao unaonekana hauna nguvu kuliko upande mwingine. Lakini kila mabadilishano yanayotokea na pesa ikahusika, basi hiyo ni biashara na wote ambao wanashiriki kwenye huo mchakato ni wafanyabiashara.
Aha, kwa hiyo kila mmoja ni mfanyabiashara kwa nafasi yake.